7 Haidary Bonge anaishi eneo la Mbagala Kuu hapa Dar es Salaam amefanyiwa upasuaji wa macho na sehemu nyingine za kichwani mara 8. Akizungumza na Hadubini, mama wa mtoto huyo Sauda Kasim amesema mwanaye amekuwa akifanyiwa upasuaji huo baada ya kuathirika na jua linalomsababishia kuota nyama sehemu za kichwani na kutokwa na uchafu machoni. Fuatana na Hadubini kupata undani wa taarifa hii, lakini ni kuombe radhi tu mtazamaji, kwani baadhi ya picha utakazoziona hivi punde sio nzuri, lakini kutokana na uzito wa habari hii naomba uvumilie, tuambatane hadi mwisho. Karibu.
Asubuhi na mapema, dira ya Hadubini inatuelekeza kusini mwa jiji la Dar es Salaam, eneo la Mbagala Kuu, ambako mpasha habari wetu anatudokeza mkasa unaomhusu mtoto Haidary ambaye jua hili unalolifahamu wewe limemsababishia madhara makubwa ya kiafya. Kama wasemavyo wahenga, mwenye macho haambiwi tazama. Sasa ni safari ya kuelekea eneo hilo kujionea mwenyewe. Mwendo wa takriban dakika 60 ukanifikisha kwa mwenyeji wangu. Hapa ni Mbagala, Mbagala Kuu. Na hapa ndiyo kwa mwenyeji wangu. Mara baada ya ukaribisho huu kutoka kwa mwenyeji wangu Bi Sauda Kasim, kwanza nikataka kufahamu nini tatizo.
Nilipomzaa mtoto wangu nikarudi naye nyumbani, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mtoto wangu akapata ugonjwa wa degedege. Ule ugonjwa wa degedege tu alivyopata, ikabidi tumkimbizie hospitali. Nilianza hospitali ndogo ya Kizuiani, tukapewa tena transfer tukaenda, kwa sababu jinsi alivyokuwa yuko serious, tukaenda mpaka Temeke, wakatupa transfer, tukaenda Muhimbili. Kule Muhimbili alivyofika kule tukabidi tukapewa kitanda. Akawa kwa sababu alikuwa bado mdogo sana, akawa ndo wanakaa kwenye kule kwenye vitanda ambavyo vya watoto, na kwa tunaenda kumnyonyesha tunarudi. Kipindi hicho mtoto alikuwa amezoofika, yani ngozi zake ilikuwa yani paka zinacheza hivi. Tulikaa kule muda kama mwezi na nusu mpaka alivyomwona kidogo katengemaa. Kwa hiyo kigonjwa cha degedege, maka alikuwa anashtuka na macho anayageuza anaenda upande mmoja. Kwa ile hali kidogo ilivyotulia, kwa wao madaktari walivyoona hapa yuko sawa, wakaniruhusu tukarudi nyumbani. Lakini sasa kila anavyozidi kukua huyu mtoto nikawa napomuogesha nafanyaje na nikimpaka mafuta akawa anapauka. Sasa nikawa najiuliza, yani kama vile kipupwe, yani kile kimekukaa sana kwa ukipaka mafuta akawa. Kutokana sasa tayari ukiwa na faili yako Muhimbili, kwa mimi nikawa tena nikitoka hapo moja kwa moja naenda tu kule na makaratasi, kwa akishaona namba zake za faili wanamchukua wakawa wanamwangalia. Kwa hiyo siku ya kwanza tulivyoenda ndo akanielezea kwamba mtoto wako ana ugonjwa unaitwa Xeroderma pigmentosa, yani kwamba ni albino lakini yeye ni mweusi, na jinsi alivyo hata albino jinsi alivyo ngozi yake afadhali albino kuliko mtoto wako. Kwa hiyo hakikisha anavaa kofia, nguo ndefu za mikono mirefu, suruali ndefu na makofia makubwa, awe anaishi tu ndani maisha yake yote, na ikiwa unakuja kufanya kushiriki kliniki. Hii hali sasa ikawa inaenda inamtoa vidonda, inamtoa vidonda, akawa anatoka nyama kwenye ulimi, kwenye lipsi za mdomo, kichwani, umeona? Kwa hizi hali ikitoka nakuwa narudi hospitali. Na hospitali kwangu ni kule kule Muhimbili. Narudi hospitali wakawakiangalia, wanamkata zile nyama, tunarudi nyumbani. Na tukishamkata ni kama muda siku 3 tu tunarudi nyumbani. Tunakaa. Huu hazichelewagi kurudi.
Na wakati mwingine zikirudi anakatwa hivi, kama hizi lips za mdomo anakuwa anakatwa, za mdomo wakati mwingine zinakuwa zinatoa damu.
Na vipi kuhusu matibabu?
Ratiba tuliopangiwa huwa tulitakiwa twende jana, na huwa tunaenda kila baada ya wiki 2 tunaenda hospitali. Ni analazwa, kuna dawa ambayo anawekewa inaitwa kem. Kwa hiyo anawekewa ile dawa, muda wa wiki tunarudi nyumbani, muda wa wiki tunaenda tunarudi nyumbani. Kwa kule kipindi ambacho tunaenda kuna pesa ambazo zilikuwa zinatakiwa, sababu kama kitanda sasa hivi Muhimbili 10,000, matibabu kwa mimi nikawa sina uwezo, kwa nikabidi niombe msamaha, wakawa wamenipa msamaha. Lakini kuna kitu ambacho wakawa wameniambia kwamba kuna hela ambayo huwa kila nikienda lazima niitoe, nakuaga kwenye 29,000, siku nyingine 30,000, huwa haitegemei. Baba mtoto hanisaidii kitu. Nasema hivyo mbele za Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu nimeona kamera ndo naongopa. Hanisaidii kitu chochote na yupo Ifakara.
Pamoja na yote haya yaliyomkuta Bi Sauda, bado hajakata tamaa. Ana imani iko siku mwanae atarejea katika hali ya kawaida.
Kama mama sitaki kukata tamaa. Nilikuwa natamani, nasema sawa, Muhimbili anatibiwa na ndo alipoanza kutibiwa toka akiwa mtoto. Lakini kama angetokea hata mtu hanishiki hata kidole kuniambia basi hebu kwanza twende tukaangalia sehemu nyingine, kwa sababu watu wengi wananiambia hili tatizo kwa mwanao hata India linaweza likapona au hospitali fulani, lakini kutokana na hali nang'ang'ania tu pale kutokana sina uwezo. Ombi langu kwa Tanzania kwamba mtoto wangu apate matibabu makubwa zaidi ya kama hapa au nje ya nchi, kwa sababu mimi mwenyewe ndo sina, yani nimefikia hapo mwisho, sina uwezo, sina jinsi ya pia kumtunza mtoto wangu kutokana mimi ndo nakaa naye, kama sasa hivi amepoteza paka macho. Kwa hiyo ni kila kitu nifanye mimi mwenyewe, kwa hiyo nashindwa kutafuta hata pesa.
Huyu ndio Haidary Bonge.
Nisaidie, naomba matibabu nipone.
Jua, jua, jua. Kwa nini jua? Fadhili Athumani ni baba mkubwa wa mtoto Haidary.
Kwa hiyo huyu kama ni mwanangu, nilikuwa naishi naye, tena naishi naye mpaka hivi leo na mpaka hivi sasa nimepata matatizo toka tarehe 9 ya mwezi wa 9, tarehe 4 ya mwezi wa 9 mpaka hivi sasa hivi nipo tu nyumbani, kwa ndo tunazidi tunasaidiana tu hivyo hivyo, na maana kinachopatikana patikana kinaliwa basi ndio. Lakini kwa sasa hivi hapa ndo hali yenyewe ndo kama hivi, mpaka tunapita kizunguko zunguko, na mwambia bana fanya mpango ili mradi tuzunguke zunguke, wanaweza akatusaidia hata wengine tofauti. Ndio hii.
Kwa sasa familia hii inalelewa na dada wa Sauda, Rukia Kasim.
Tunachoomba mtoto asaidiwe kuhusu matibabu, kwa sababu Muhimbili tumehangaika kwa muda wa kutosha, miaka mingi tu, bado hajapatikana ufumbuzi wa aina yoyote. Kwa hiyo kama Watanzania kama wataliona watatusikiliza kilio chetu, basi naomba tusaidie, kama kuna uwezekano hata kwenda nje tutashukuru.
Mazingira halisi ya nyumba hii anayoishi Haidary na mama yake yanaonekana si rafiki kuweza kumtunza mtoto huyu asiathirike na jua. Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Mtunzi na mwanamuziki maarufu hapa Tanzania, Mbaraka Mwinshehe, Aliwahi kusema kuwa shida haina ngoja ngoja, tena wala haina adabu, hata siku ya harusi hutokea.
Na uwe na mapesa mengi, ipo shida oh. Haina ngoja wala aibu, popote shida hutokeza. Kwa masikini matajiri wote shida, kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho.
Kiu ya Hadubini kutaka kujua mazingira wanayoishi watoto wanaoathirika na miale ya jua ikaisukuma kuvuka mipaka ya Tanzania mpaka barani Ulaya kujionea mazingira anayopaswa kuishi mtoto wa aina hii.
Binadamu anaweza kuchagua dini, lakini huwezi kubadilisha ngozi ya mwili wako. Tena afadhali ngozi ya mwili, kwani wapo wanawake wanaothubutu kupaka mikorogo wakabadilika japo kwa miezi miwili, lakini cha ajabu ni kwamba vinasaba huwezi kubadilisha. Ugonjwa wa Xeroderma pigmentosum ni ugonjwa wa ngozi ambao humfanya mhusika kuathiriwa na mionzi ya jua, kwani amekosa kinga ya kukinzana na miale ya jua. Ugonjwa huu ni maarufu sana katika nchi za magharibi ambako unajulikana kama mtoto wa kiza au mtoto wa usiku. Ugonjwa huu unaitwa mtoto wa usiku kwa sababu waathirika wakubwa ni watoto, na kama wakibahatika kukua, umri wao hauzidi miaka 35. Malezi ya ugonjwa mtoto wa usiku ni magumu, kwani mwathirika analazimika kukaa ndani wakati wote ili awe salama. Wenzetu katika nchi za magharibi, mgonjwa wa mtoto wa usiku wakati mwingine hulazimika kuvalishwa barafu mikononi ili angalau apate baridi, kwani wakati wote husikia mwili wake na mikono yake ikiwa ni pamoja na miguu ikiwaka moto. Vilio au machozi imekuwa ni sehemu ya mtoto mwenye ugonjwa wa mtoto wa usiku. Amani na utulivu mara nyingi vinapotea nyumbani mara mtoto anapokuwa katika maumivu makali. Hata hivyo, wataalamu mbalimbali walio katika nchi hizo na wanasaikolojia wanamsaidia sana na wanasaidia kutuliza hali za wagonjwa wa mtoto wa usiku. Mgonjwa hupewa matumaini na daktari pamoja na wazazi wake, hatimaye anayezoea hali yake na kujiona kama binadamu wengine, akikwepa sababu zote zitakazomuongezea maumivu ya ugonjwa wake. Hali hiyo inamfanya mtoto wa ugonjwa wa usiku kuwa na matumaini mapya.
Baada ya kujionea hali hiyo, naamini umejifunza mengi. Jijini Dar es Salaam, Andrew Foy ni daktari bingwa wa ngozi na magonjwa ya zinaa.
Tatizo hili linajulikana kama Xeroderma pigmentosa. Hilo ni jina la kitaalamu. Xeroderma pigmentosum ni ugonjwa ambao au ni tatizo ambalo binadamu analipata kwa kurithi, na mwenendo wa kurithi unaitwa autosomal recessive, kwa maana ya kwamba tunaweza kutana shuleni, mimi ni kijana sijaoa, binti hajaolewa, hatujuani vizuri historia za familia zetu upande wa mababu na mabibi, tukapendana tukaoana. Kwa bahati mbaya ikawa katika kila mmoja wetu anabeba kinasaba au gene ambayo ni recessive iliyo na tatizo hilo la Xeroderma pigmentosa. Basi pale tutakapoanza kuzaa watoto, mmoja kati ya watoto wetu, mmoja ama wawili, wanaweza kutokezewa na tatizo hilo au wakazaliwa na tatizo hilo. Mtoto anapozaliwa utamwona tu ana rangi ambayo sio ya kawaida.
Nini kifanyike kwa jamii ya Kitanzania?
Kama una mtoto, kama una ndugu mwenye ulemavu huu, aidha Xeroderma pigmentosum ama albinism, basi ni sharti uishi kwa kumlinda na miale ya jua, na kama hauelewi utaratibu wenyewe, fika kwenye vituo vya afya mbalimbali.
Masikini matajiri wote shida, shida popote hutokeza. Yeah. Ukujia siku una pesa.
Mtazamaji wa Hadubini ya TBC, umemsikia mzazi wa Haidary akiomba msaada wa matibabu kwa ajili ya mtoto wake, kwa maana Kila wiki analazimika kwenda hospitali na wiki mbili anapumzika nyumbani, lakini pia hawezi kufanya lolote lile kwa maana ya jukumu la kumlea mtoto wake huyu. Kwa yeyote aliyeguswa na tatizo la mtoto huyu anaweza kumsaidia kupitia namba inayopita hapo chini kwenye televisheni yako. Nikiripoti Hadubini ya TBC, mimi ni Zaituni Mkwama.
Katika Hadubini wiki ijayo,
Mtoto Antonia Justin, kama ambavyo niliripoti mwanzoni, ni kama wiki ya tatu sasa tunaye hapa Muhimbili. Alikuwa referred kutoka Mwanza Bugando, na tatizo lake kubwa ni kuongezeka kwa uzito kusiko kwa kawaida toka amezaliwa. Sisi huku tumeweza kufanya baadhi ya vipimo ambavyo uwezo wa hospitali yetu unao. Kwa hiyo na kwa bahati nzuri au mbaya.
wajua ni majibu gani? Usikose kuangalia Hadubini Jumamosi ijayo.